Bwana Yesu asifiwe. Ni jioni tena nzuri ambayo Bwana ameifanya, na mimi pia nimekuwa na jambo la kukwambia jioni ya leo. Jambo ambalo nataka nizungumze ni kwa habari ya kuitengeneza kesho yako, kuitengeneza kesho yako leo. Kwa nini ninalipenda sana somo hili, ya kwamba maisha ambayo utakuja kuyapata baadaye, au jambo ambalo au mambo ambayo utakuja kuyapata baadaye, ni kwamba umeanza kuyatengeneza sasa. Kwa hiyo inawezekana kabisa yanaweza yakawa mazuri kama utaanza kuyatengeneza mazuri, lakini pia yanaweza yakawa mabaya kwa sababu umeanza kutengeneza vibaya. Kwa hiyo niseme tu jambo moja, ni kwamba maisha yako ya rohoni, maisha yako pia ya mwilini, inakupasa uyatengeneze leo, inakupasa uyaanze sasa kuyatengeneza. Niseme tu ya kwamba kama matokeo yako ya baadaye yamekuwa mabovu au yamekuwa mabaya, ni kwamba inategemea leo hii umetengeneza nini, iwe ya rohoni au iwe ya mwilini. Kesho yako ndio itakuja kulipa matunda. Watu watayaona matunda yako ya kesho yako kwa kile ambacho unakifanya siku hii ya leo. Hata nataka tusome katika Biblia zetu, katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6, nitasoma mstari mmoja, mstari ule wa 7. Anasema hivi: msidanganyike, Mungu hafanyiwi dhihaka, alichopanda mtu ndicho atakachovuna. Apandaye katika tamaa za dunia, za kidunia, atavuna humo uharibifu, lakini akipanda mtu katika Roho atavuna kutoka kwa Roho uhai wa milele. Basi tusichoke kutenda mema, maana tusipolegea tutavuna mavuno kwa wakati wake. Nilitaka nisome mistari hii michache. Biblia hapa inatuambia ya kwamba Mungu hazihakiwi. Kile ambacho anapanda mtu ndicho hicho yule mtu ataenda kukivuna. Sasa kiwe kibaya au kiwe kizuri, kumbuka ni wewe ndio uliopanda na ni lazima uvune. Usizani utatenda mabaya alafu tena uje kuvuna, alafu tena useme sitaenda kuvuna. Utaenda shamba kuvuna, utavuna. Ngoja nikupe tu mfano mdogo. Ni kwamba wakulima wanavyoenda shamba kipindi cha kwenda kupanda, ikiwa wanapanda basi mavuno, ikifika wakati wa mavuno, sijawahi kuona mkulima ambaye ameenda shamba akaona oh, maharage hayajatoka, mahindi hayajatoka, akaacha mzigo kule kule. Yawe mahindi hayajatoka, yawe maharage hayajatoka, atavuna apeleke nyumbani kwake. Hii inaonyesha wazi kabisa kila mtu kile ambacho anapanda ndicho atakachoweza kuvuna. Hapa neno linatuonyesha ya kwamba sio kwamba mtu analazimishwa kupanda, sio kwamba mtu anapandiwa. Usije ukasema Mungu labda amepanda au shetani amepanda. Hapa sio shetani, hapa sio Mungu. Anayepanda ni wewe, anayepanda ni wewe, ninayepanda ni mimi. Mtu ndiyo anapanda, maana Biblia inasema apandacho mtu. Kwa hiyo mtu ndiyo anayepanda. Hapa usimsingizie Mungu, usimsingizie shetani. Wewe na mimi tutavuna kile ambacho tumeweza kukipanda. Ni ukweli kabisa ya kwamba Mungu ana mavuno, Mungu ana mbegu zake na shetani pia ana mbegu zake. Kwa hiyo anayepanda ni wewe. Unaenda kwa nani?
Kwenda kuchukua mbegu ili uweze kupanda. Ukienda kuchukua mbegu kutoka kwa Mungu, utapanda yaliyo mema, utapanda katika roho. Lakini ukienda kuchukua mbegu kwa shetani, utapanda yaliyo mabaya. Maana shetani siku zote kazi yake yeye, pengine niseme tu, shetani wakati mwingine tuseme hana mbegu, ila anachokifanya shetani ni kuigeuza ile mbegu ya kimungu, kuzigeuza ahadi za kimungu na kuzifanya za kwake, lakini yeye hana hata mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini ambacho nilikuwa nataka nizungumze jioni hii ya leo? Ya kwamba panda yaliyo mema. Anza leo kupanda yaliyo mema ili uweze kuvuna baadaye yaliyo mema. Na ninaamini katika hili Mungu ataenda kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Shalom.